Watu wote tukawa kimya baada ya kusikia maneno yale ya yule mzee. Yule bibi mganga akasema, hili jambo huyo bibi aliyekuachia alilisuka vibaya sana, ni mchawi bingwa. Yule mzee mganga akasema, yani hapa hakuna zaidi ya hili nililowaeleza, na kiza kikiingia hili jambo mimi nitakuwa nimenawa mikono, lakini nina uhakika hatoweza tena kupona hili jambo, hatoweza. Mama yangu akaanza kulia, baba akawa ameangalia chini. Mimi nikamwambia yule mzee mganga, tufanye matibabu kwa hiyo njia ambayo itaua wanaume wangu. Hakuna haja ya mimi kuwa mwanaume kama wanaume wangu ni lazima nitembee na wazazi wangu. Hakuna. Fanya hiyo tiba, wanaume umetosha. Muda niliokaa nao umenitosha. Nina mtoto mmoja, nashukuru Mungu. Baba yangu akasema hapana. Mama naye akasema, Almasi, wewe bado kijana, mkeo bado binti kabisa mwanangu, haiwezekani, utaishi maisha gani? Mimi nikaanza kulia, nikamwambia mama yangu, mama, sasa unavyosema hivyo unadhani nitafanya nini? Nitafanya nini kingine? Njia ni mbili tu, na kwa hizi njia sina chaguo jingine zaidi ya hili. Wanaume sina kazi nao tena. Mama yangu akasema, mimi nitajiua, ni bora mimi nife, wewe ubaki na maisha yako na familia yako, kuliko wewe kuishi maisha ya mateso kiasi hicho. Wewe bado kijana. Baba yangu akasema, mimi na mama yako tumeshakula chumvi nyingi, sababu ya ukomo wa maisha yetu nadhani imefika. Acha sisi tuondoke, wewe endelea kuishi maisha yako. Yule mzee mganga akawa yupo kimya, yule bibi naye yupo kimya, wote wanatuangalia mimi na wazazi wangu jinsi tunavyojibizana kuhusu maamuzi ya kuyachukua kwenye kufanya tiba. Kuangalia pembeni nikamuona mama mdogo amefumba macho yake kwa nguvu, analia huku anafanya maombi. Moyoni nikajiambia, mama mdogo mbona ana imani sana. Nikajiambia yeye tayari nimeshatembea naye, lakini bado anaomba tu Mungu, hakati tamaa na Mungu wake. Nikajiambia kuna uwezekano Mungu akanitoa kwenye hili. Yule mzee mganga akasema, naombeni mfanye maamuzi, jua mnaliona hilo. Hizo kazi zenyewe sio za kufanya kwa dakika mbili. Huu uchawi uliofanyika ni uchawi mkubwa sana, ni uchawi uliosukwa ukasukika. Mimi nikamwambia mama na baba, jamani, mimi ndiye nitakayedhurika kwa kukosa wanaume, na mimi ndiye nitakayepata, nafuu kwa kuachana na hili jambo linalonitesa. Kwa hiyo acheni twende na hii tiba ya kuvunja wanaume wangu. Mimi nipo tayari na nimeridhia. Baba yangu akasema, jamani, maamuzi mimi na mke wangu tumeshafanya, sidhani kama kuna haja ya kupoteza muda hapa. Mke wangu, tuondoke. Baba yangu akamshika mkono mama, akawa anamvuta waondoke. Mimi nikajiambia, ina maana wazazi wangu wapo radhi kabisa kwenda kujiua ili tu Mimi nibaki na wanaume wangu. Kabla baba hajapiga hatua kuondoka, mama mdogo akamshika baba mkono kumzuia. Akamwambia, shemeji, kifo ni fumbo, kifo ni siri, kifo hakitakiwi kuwa njia ya kutatua tatizo. Kifo chenyewe ni tatizo tosha. Baba akamuuliza mama mdogo kwa ukali, kwa hiyo unataka kijana wangu awe sawa na dada zake, sio? Mama mdogo akamwambia baba, bado kuna nafasi. Mama akamwambia mama mdogo, Tura mdogo wangu, kama maombi yangekuwa yanasaidia katika hili, basi Almasi asingekuota na wala wewe usingemuota, kwa sababu kama ni maombi mlishayafanya mwanzo, lakini bado Almasi amekuota na ametembea na wewe. Mama mdogo akawa analia, akasema, msimkatie tamaa Mungu jamani, tumlilieni Mungu, huku tayari imeshashindikana, hakuna suluhu ya hili jambo. Siku zote suluhu humaliza tatizo bila kuacha madhara. Kama unaona unafanya suluhisho la jambo alafu madhara ndiyo yanakuwa makubwa, basi hiyo sio njia sahihi ya kulitatua hilo jambo. Njia zote alizozitaja huyu mzee zote zina madhara. Sasa hapo hakuna tiba. Tutakuwa tumekimbia swala la Almasi kuota watu atakaposhikana nao mikono, lakini tutakuwa tumesababisha tatizo lingine kubwa kabisa. Almasi bado kijana, kuishi bila wanaume wake ni tatizo kubwa sana. Ana mke na ndio kwanza ameanza maisha ya familia, hana hata miaka 4. Hili haliwezekani. Baba akauliza kwa sauti ya kawaida, sasa ni nini kinachowezekana? Mama mdogo akasema ni Mungu tu, kwa sababu hata mkisema mjiue bado Almasi ataendelea kuwaota watu atakaoshikana nao mikono. Kwa hiyo bado tatizo litakuwa halijatatuliwa. Mimi ni waombe tumkabidhi Mungu hili tatizo. Maneno yale ya mama mdogo yakawa kama yamefungua kichwa changu. Nikaanza kutafakari juu ya uwezo wa Mungu kwenye kutatua matatizo ya kibinadamu. Nikajiambia mara zote huyu bibi na huyu mzee walipokuwa wanafanya uganga wao, mimi nilikuwa nikijiambia, ee Mungu nisaidie. Nikajiambia ina maana nilikuwa nikimuomba Mungu, lakini sio katika njia sahihi. Nikajiambia mpaka hili la kufanyiwa hiki nilichofanyiwa na yule bibi aliyenipa mkono kunikuta, maana yake Mungu aliruhusu linikute, na ndio maana halikumkuta mwingine, likanikuta mimi. Mimi ndio nilikuwa zamu na sio mwenzangu ambaye napokezana naye. Nikajiambia kama Mungu ndio alipanga linikute, basi ni kweli yeye ndiye atakayenisaidia linitoke. Nikajikuta nimesema kwa sauti, mama mdogo yupo sahihi. Baba akawa yupo kimya, ananiangalia. Yule bibi mganga akasema maombi yanaweza kuwasaidia, lakini yatachelewa sana. Lingekuwa ni jambo la uchawi ambalo halina madhara makubwa kiasi hiki, hata mimi ningewashauri mkajaribu maombi, lakini mnatakiwa mkumbuke kuwa hili jambo lina madhara makubwa. Huyu kijana hajalala tangu jana usiku, Alilala muda mchache sana nilipojaribu dawa. Sasa akienda kwenye maombi inaweza kumchukua hata siku 7 ili kila kitu kikae sawa, ili tatizo liishe. Sasa hizo siku 7 nyinyi wazazi wake mtakuwa salama? Mnadhani ataweza kukaa siku 7 huyu bila kulala? Watu wote tukabaki kimya. Yule mzee mganga akasema, nyinyi mnajichanganya, nyinyi mnatakiwa mjue hata sisi tunavyofanya tiba zetu tunamuomba Mungu. Msidhani hatumuombi Mungu, tunamuomba Mungu. Msipoteze muda jamani, jua mnaliona lile, mtakuja kujuta maisha yenu yote mkikosa tiba ya hili jambo kabla jua halijazama. Mama mdogo akasema, hapana, hamumuombi Mungu nyinyi. Hakuna jambo la kimungu linaloweza kuwa na suluhu ya namna hiyo. Hakuna. Yaani jambo la kimungu halafu suluhu yake iwe ni huyu kutembea na wazazi wake au akose wanaume wake. Mungu hawezi kuponya kwa utaratibu huo. Huko ni kuponya kwa kuadhibu. Mungu hawezi kuponya kwa kuacha tatizo tena kubwa zaidi. Hawezi. Huyo sio Mungu. Mungu akiponya, ameponya. Mungu ndiye mponyaji wa matatizo yote. Watu wote wakawa wapo kimya. Mimi nikasema, jamani, mimi nadhani tumpe nafasi mama mdogo atupeleke, kama ni sehemu ya kuombewa au kama ni yeye mwenyewe ndiye anafanya hayo maombi, basi tufanyie kazi huu ushauri wake. Yule mzee mganga akasema, kama kweli Mungu wako unayesema ana uponyaji wa kweli, kwa nini hukuweza kuzuia mtoto wa dada yako asifanye tendo la ndoa na wewe? Kuna jambo baya kama hilo mbona limekutokea? Na nasikia ulishaomba. Nyinyi mnacheza na uchawi nyinyi. Imani zenu zenyewe zinaonekana ni ndogo ndogo sana, halafu mnategemea mtamuomba Mungu mlimalize hili jambo. Jamani, hata mimi naondoka zangu, naona hamueleweki. Yule mzee akaweka fimbo yake sawa, akataka kuondoka. Yule bibi mganga akasema, jamani, mzee anaondoka huyu, hii nafasi mtaikumbuka maisha yenu yote. Baba yangu akaniangalia machoni bila kusema chochote. Mimi nikamwambia baba, tumkabidhi Mungu hili jambo. Mimi imani na matumaini yangu makubwa, naamini Mungu atalitatua na kulimaliza hili jambo. Mama mdogo akasema, kikubwa ni kuwa na imani thabiti. Jenga imani ya uhakika kuwa Mungu anakwenda kulimaliza hili. Mama yangu akamwambia baba, tumwachie Mungu hili jambo, hatuna ujanja. Baba yangu akamuuliza mama mdogo, maombi anayefanya nani na yanafanyika wapi? Mama mdogo akasema kanisani kwetu, pale kanisa la Makuti. Baba yangu akasema kuna mchungaji pale. Mama mdogo akasema maombi tutayafanya wote, mchungaji, sisi wenyewe na baadhi ya waumini tutakaowakuta. Sote tukimuomba Mungu kwa imani tutalimaliza hili, litaisha tu, nina uhakika. Baba yangu akasema twendeni kanisani. Yule mzee mganga Akawa anacheka, anatikisa kichwa kusikitika, huku anasema, yani nyinyi mtalia kilio ambacho hamtokaa mnyamaze maisha yenu yote. Mama mdogo akamwambia, shindwa, usitunenee maneno ya laana chafu, shindwa. Jamani, twendeni, twendeni kanisani. Basi mimi, baba, mama mdogo tukatoka pale nyumbani kwa yule bibi mganga, tukamwacha yule bibi na yule mzee wakiwa wamesimama. Tukaondoka moja kwa moja tukaelekea kwenye kanisa la Makuti ambalo mama mdogo alikuwa akilizungumzia. Tulipofika tukakutana na mchungaji. Mama mdogo akamuomba mchungaji atusikilize tatizo letu, ili hata tukifanya maombi awe anajua ni nini kinaendelea. Basi tukamuelezea mchungaji mwanzo mwisho. Mchungaji akashangaa sana, akaapa kutowahi kusikia tukio kama lile popote pale tangu azaliwe mpaka anafika kwenye umri alionao. Akatuuliza maswali kuhusu lile tukio na yote niliyokutana nayo, hali ya kuota na je, inakuwa ndoto kweli au nahisi kabisa uhalisia. Nikamjibu mchungaji maswali yote aliyoniuliza. Mchungaji akaanza kuongea kumpongeza mama yangu mdogo kwa maamuzi ya hekima aliyoyafanya ya kututoa kwa waganga wa kienyeji kutupeleka pale kanisani. Sasa pale ambapo tulikuwa tumekaa ilikuwa ni ndani ya kanisa chini ya feni. Tulikuwa tumekaa kwenye viti vya plastiki tulivyoviweka kwenye mtindo wa duara. Tumekaa tumezunguka duara, tunatazamana. Wakati mchungaji anaendelea kuongea, mimi nikawa nahisi kuchoka, nikawa nasikia usingizi mzito sana. Nikajiambia hapa ni kukaza nisilale, umebaki muda mchache sana, maombi yaanze. Basi nikawa najikaza nisisinzie. Mchungaji akawa anaendelea kuongea, anaeleza juu ya umuhimu wa kumweka Mungu mbele tunapopatwa na matatizo. Kisha akawa anatuhakikishia kuwa Mungu ndio mponyaji wa kweli wa jambo lolote lile. Mimi wakati namsikiliza mchungaji, kiupepo kizuri cha feni kikipiga, nikapitiwa na usingizi, nikasinzia. Nilivyosinzia tu, nikaanza kuota nakimbizwa na mtu mwanamke ambaye alikuwa yupo uchi wa mnyama. Alikuwa akinikimbiza. Mimi nakimbia asinikamate. Nikawa nakimbia huku naita kuomba msaada, napiga kelele, nasema jamani, nisaidieni, nisaidieni. Yule mwanamke alikuwa na mbio sana. Kila nikikimbia alikuwa anakuja nyuma yangu. Alikuwa yupo uchi mwili mzima, lakini usoni alikuwa amejifunga kitambaa mithili ya ninja. Sikuwa na uwezo wa kuiona sura yake. Nikawa nakimbia napiga kelele bila kupata msaada wowote. Nikakimbia mpaka pumzi zikawa zimeniishia. Nazidiwa mbio na yule mwanamke. Akawa ananikaribia kabisa. Piga kelele wapi? Hakuna msaada. Mwisho nikakimbia mbele, nikaona jumba gofu ambalo halijaisha.
Nikakimbia nikaingia mule ndani ya lile jumba. Kuingia, yule mwanamke anayenikimbiza naye akaingia. Kukimbia mbele nikakuta ukuta, hakuna njia. Kuangalia pembeni nikaona dirisha. Nikajaribu kuruka kwenye lile dirisha. Kabla sijaruka, yule mwanamke akanishika shati, akanivuta, nikaanguka chini. Kuanguka, akanizuia kwa kuniwekea goti lake kifuani mwangu. Akaanza kunivua suruali. Akanivua suruali akamaliza. Akaanza kunivua boksa. Nikawa napiga kelele. Yule mwanamke akaniashiria ninyamaze kwa kuweka kidole chake cha shahada mdomoni. Kisha akafungua kile kitambaa alichokuwa amejifunga kama ninja. Kufungua, nikashtuka kuona yule mwanamke ni mama yangu mzazi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.